Poa.
Mzima?
Mzima.
Devotha, dada mwenye vitu vingi.
Abe. Abe.
Bwana wewe, Toboatobo ndo tunaiaga sasa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwanza ulizingatia wakati unatambulisha Toboatobo, lakini ni kitu gani ambacho umezingatia wakati tunasema bana Toboatobo bye bye?
Kwanza kikubwa nilizingatia kusimamia story ambayo nilikuwa nimekuja nayo tangia mwanzo. Na kwenye kumaliza pia nilizingatia kwamba siku ya kwanza niliposema naanza Toboatobo, story yangu ilikuwa inasema nini, kwa sababu wakati naanza kwa mara ya kwanza kabisa nilikuja na story ambayo imekamilika. Tulikuwa tunahitaji tu kuijazia visa, lakini ilikuwa tayari imekamilika mpaka mwisho itaisha vipi. Kwa hiyo mwanzo nilizingatia hicho kitu na mwisho pia nimezingatia hilo swala.
Pengine mtu anaweza kujiuliza uliwezaje kusimama kwa kofia tatu, nikiwa namaanisha producer, script writer na director. Uliwezaje?
Kwanza ni Mungu tu anakuongoza, lakini pia ni kuwekeza muda wako na nguvu zako kwenye kulifanya jambo, kulipenda na kulitaka, kutaka vitu vifanyike. Lakini pia nilikuwa na wasaidizi, sijafanya vitu vyote peke yangu, nimekuwa na wasaidizi wengi kwenye kofia zote, nimekuwa na wasaidizi ambao wamekuwa wakinisaidia, tukifanya kwa pamoja kwa ushirikiano. Kwa hiyo hamna kitu chochote kile kwenye Toboatobo ambacho nimekifanya peke yangu.
Tunaamini umeshafanya kazi nyingi ambazo zimekufikisha hapa ulipo, lakini Toboatobo tunaamini imekupa stage moja kwenda nyingine. Ni kitu gani ambacho unakiona kwamba Toboatobo imemtoa sehemu moja kwenda nyingine? Ni kitu gani ambacho au ni deal gani umepata kupitia Toboatobo?
Dili sasa bado kidogo ni exclusive, siwezi kusema, lakini alhamdulillah kiukweli, yani sina cha kuwalipa Azam, sina, sijui, yani sijui nikisema ni namna ya kuwashukuru, sijui hata ninawashukuru vipi. Kiukweli wamenifungulia milango, wamenifanya sasa hivi watu ambao walikuwa hawanijui wananijua, wamenipa credit kubwa ambayo sijui ningeipata kwa namna gani kama sio kufanya kazi na Azam. Kwa hiyo nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini iendelee kukua na yani paendelee kuwa nyumbani, kwa sababu Azam ni nyumbani kiukweli. Yani hilo nalisema kutoka moyoni, paendelee kuwa nyumbani because it feels safe kufanya kazi na Azam. Yani hakuna kinachokutatanisha au kinachokutatanisha kwa sababu ni kama vile unafanya nyumbani. Yeah.
Kuna yule aliyekuwa anajiuliza kwamba Toboatobo tulikuwa tuna enjoy sana. Sasa wewe kijiti unaenda kumwachia Mzani wa Mapenzi. Ni kitu gani ambacho ungewishi uambie wahusika wa Mzani wa Mapenzi?
Kwanza mimi ni mtu ambaye huwa naamini sana kwenye watu wengine. Naamini watu wengine wanafanya vizuri. Kama mimi nafanya vizuri, naamini na watu wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwanza hivi vichwa vilivyopo hapa, yani watu wasitegemee disappointment ya aina yoyote ile. Najua yani wasibanduke tu. Kama ulikuwa unaangalia Toboatobo usibanduke, endelea kuangalia Mizani ya Mapenzi, kwa sababu najua hivi vichwa vilivyopo wataenda kufanya vizuri, na naendelea ku encourage kwamba kufanya vizuri inawezekana na watafanya vizuri kwa sababu tunawaamini.
Devotha, kwenye kuongea huwa hujawahi kushindwa. Niseme asante, tutakutana kule ndani.
Nashukuru sana mwandishi, siwezi kushindwa. Asante.
Asante.